Taveta John Bwire, kuna mazishi fulani yalifanyika sehemu fulani, ingawaje sikumbuki vizuri. Lakini sasa katika yale mazishi pale kwa kuwa kama ile kurushiana maneno, nimeona pale Banton alikuwa pale, nikamwona Mbote, sio Mbote alikuwa pale, Matolo alikuwa pale, unaona hawa watoto walikuwa pale. Lakini sasa content ama issue ambayo imesambaa sana katika mitandao ni ile kauli ya mbunge wa Taveta kusema kwamba anamwambia Mheshimiwa Matolo, anamwambia wewe, si unakumbuka nilikuja wakati fulani nikakuonyesha video za wachawi, wachawi wakiroga, akisema kwamba mimi na wewe tufe, unaona? Sasa akaingilia watu ambao pia walikuwa wanachukua content pale, akasema kwamba, akauliza wananchi pale, hawa wote ambao mnaona wanachukua video hapa, wakati mazishi yametokea walikuja? Wananchi wakasema hapana, lakini leo wamekuja kwa sababu ya kunasa tu picha, kusambaza mambo kule mitandaoni. Niliona kwanza mbunge Taveta aliweza kashifu sana watu ambao wanachukua content wanarusha kule. Sasa wewe ulikuwa kwa ground eh? Na nikaona pale Mheshimiwa Matolo akaambiwa kwamba kama nasema uongo, njoo hapa mbele fanya nini? Wape.
Asante.
Ulikuwa pale. Hebu tupe story.
Sasa nitaikata kwa vipengele viwili.
Sawa.
Kwa sababu hizo muktadha zilihappen kwa wakati mbili tofauti.
Sawa.
Wacha nianze na hiyo ya kwanza ya kusema kwamba wakati haya matanga yakianza, je, mliona Bwana Cosmo wanachukua hizi video wanapeleka kwa group za kikabila? Wacha niseme hivi eh.
Ndio.
Kwa kweli mimi sikuwa ground hiyo siku, lakini yule kijana unayemwona pale ndio aliyekuwa pale, kwa sababu mara nyingi tunasaidiana, nilikuwa katika shughuli zingine na sikuweza kufika hiyo siku. Lakini mimi niliposikia yale maneno kwa kweli yaliniumiza moyo sana. Na nikaishiwa na power, yani mpaka unajua ya Ngoso power power ile, yani niliishiwa na power kabisa, kwa sababu nilihisi nimetoka hapa, nimeenda pale Jipe kwa mazishi. Nakumbuka kauli ikasemekana kwamba hatujawahi enda mazishi mengine, kwa nini tuende hayo? Kwani hayo ni special kiasi gani? Lakini wakati huo ndio kalenda yangu events ilikuwa imesema kuanzia wiki hiyo naanza kuenda katika matanga, kwa sababu niliona siasa imeanza kusheheni katika matanga. Na muda ulikuwa umefika kwanza kuzuka katika matanga. Na ilikuwa matanga ya mwisho kwenda. Tunaenda kila matanga kuangalia siasa, kwa sababu kuna tatizo linakuanga liko sana katika mambo ya siasa na matangani. Wakati kuna matanga sehemu ya Eldoro na wakati kuna matanga sehemu ya Njukini, ile speech inayotolewa pale Eldoro tofauti na ile speech inayotolewa wapi?
Njukini.
Njukini. Kwa sababu kuna matatizo ya wana Njoro ama wana Eldoro, kuna matatizo ya wana Njukini ama Chumvini.
Njukini
Sasa mara nyingi unapata mtu anapoenda kule Eldoro, kuna anaweza akapiga mtu wa Njukini. Mtu akienda Njukini anapiga mtu wa Eldoro. Sasa tukasema basi ili tuweke conversation vizuri, watu waweze kufanya uamuzi wa busara. Tuende katika kila matanga tupate kauli zote, tuweke paruanja. Sasa mimi moyo wangu uliumia kwa sababu gani? Najitahidi sana ili tuweze kufanya hivi vitu kwa njia ya kujitolea. Mimi hata nilikuwa nafikiri katika kauli hiyo labda angesema jamani, vijana hawa nimeona ikifanya kazi nzuri sana. Naomba jamani tutafutane ili tuweze kuangalia je, tunaweza boresha aje hii conversation ambayo wameleta. Ndio ili kwamba yale mambo mazuri ambayo tumefanya, kuna maendeleo mengi sana ambayo yamefanyika Taveta. Hiyo tusikatae. Je, hao wana Cosmos wanaweza kuwa at least wanaonyesha watu yale maendeleo ambayo yametokea. Lakini sasa ile power niliishiwa na power. Kwa sababu nilikuwa nashindwa jamani, mimi mtu kidogo sana, mtu kidogo, Nimejitolea, sina mengi, lakini sasa kuwatakiwa pale in public, hiyo kwa kweli niliishiwa na power kabisa.
Na umejitolea kufika pale.
Sasa ile ya pili. Ile ya pili umesema kwamba kulikuwa na mshike mshike pale. Tulikuwa tunafanya ile kazi yetu ya kawaida ya broadcast. Na ikasemekana kwamba kuna video na hiyo kitu imetrend sana.
Sana, sana.
Kusema kweli mimi from where I sit, kweli sijui chochote kuhusiana na video zile. Na hatujui kama ni kweli. Wale ambao wanaweza jibu lile swala zaidi ni wale ambao walitajwa. Kwa mfano, nafikiri lile swala lilielekezwa kwa Mheshimiwa Matolo. Kama je, unajua si wewe njoo wape. Na unajua hakuna vile Matolo angeweza kuwapa kwa sababu katika function kama zile, mtu ambaye kuna ile kitu inaitwa protocol ya serikali. Kuna yule mwenye ndio ako na right of reply. Lakini kuna wengine huwa wana right of reply. Kwa mfano, MCA akiwa mahali ameenda na mbunge na gavana, inamaanisha MCA ataongea, Wabunge waongee, alafu gavana atamalizia.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine. Na kama ni rais ndio yuko pale, rais ndio wa mwisho. Kwa hivyo pia nafikiri wale ambao wanaweza waka-address ile issue vizuri ni ambao walitajwa pale, waheshimiwa, nafikiri ni Mheshimiwa Kinyili kama sijakosea, na Mheshimiwa Matolo, watafute njia vile wanaweza address ile issue ili watu wakaweze kujua ni kipi, kwa sababu hilo ni jambo nafikiri watu walimuelewa labda mbunge vibaya, ama walielewa kina Matolo vibaya.
ndio, Vibaya.
So hata mimi pia ningependa pia nifuatilie, niweze kujua kauli hii, je, ilikuwa ni ya kweli ama ilikuwa ni ya uongo? Kwa sababu hilo ni jambo ambalo linachukuliwa kimzaha, lakini linaweza enda hata wakati wa uchaguzi, ulisikie linatokea.
ndio,
Kwa hivyo, waheshimiwa, pia yale ambayo tunaweza kuyatamka pia tuwe na tahadhari sana.
Okay. Labda nikakuuliza swali lingine pale Cosmo, eh? Pakatokea mwanasiasa hapa Taveta.
Ndio.
Akakwambia, "Cosmo Connect, nilikuwa nataka nikupe kazi ya kufuatilia maendeleo yangu, miradi yangu, wananchi wangu, wadi yangu." Na obvious kama ni kazi lazima itakuwa na mshahara. Unaweza kubali ile ajira ukaamua kufocus nayo, kwa sababu ina maana kwamba ukikubaliana naye huwezi enda against yeye. Lakini tumeona msimamo wako ni kwamba unatetea wananchi pale, unaleta viongozi karibu na wananchi. Pakitokea mheshimiwa akwambie kwamba yuko tayari kukupa hiyo ajira, ushughulike na miradi yake, ina maana kwamba ni mheshimiwa ambaye huwezi mlenga na mawe. Na pakitokea tuhuma ama mambo ambayo watu wanalalamika kumuhusu, utayaweka wazi kama Cosmo Connect ama utahandle vipi hiyo situation?
Yeye ananikumbusha wakati mmoja nikiwa tunafanya mahojiano na Bwana Tondoo.
Ndio.
Aliweka juice pale kwa meza, alafu watu wakaniambia, "Wewe uliwekewa juice ukasahau kuuliza maswali ya maana." Sasa wacha niilete kwa ile njia kwamba wakati kitu kinaletwa mezani, ndio, saa zingine mdomo volume inaanza kupungua, si ndio? Lakini wacha niiweke hivi. Umeileta kwamba pakatokea mwanasiasa fulani.
Ndio.
Akaniita, akaniambia, "Njoo kwa payroll yangu ama payslip yangu.
Yes.
Tufanye one, two, three."
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Ni kama saa hizi uambie sasa Mheshimiwa Rais anunue SK Macharia ama anunue Citizen, iwe tu inacover vitu zake peke yake.
ndio,
Hiyo haiwezekani. Sasa Cosmos kama Cosmos ni media ambayo pia inaangalia side zote.
Ndio.
Na ndio maana nikasema hivi, wale ambao wanasema kwamba mimi ninaingililia sana katika mambo na opposition, lakini si support vitu vya serikali, hapo wanakosea sana.
ndio,
Wanakosea sana kwa sababu kuna yale mambo mengi ambayo serikali, mimi siku zote, pakiwa kusema kuna function kama hizi za mama empowerment, ndio, zilikuwa, ndio, zile poster mimi nachukua na post pale wa Cosmos. Ingekuwa mimi ni mtu mbaya, singezi post.
Ndio.
Sasa ni ile simu ama wito ndio hujakuja kwamba Cosmos, kuna kitu fulani unafaa ukiangazia, kwa sababu siku zote unapata maendeleo mengi baada ya kwenda construction. Sasa nipeane example.
Ndio.
Kuna construction inaendelea pale Lesesia, Lesesia Girls.
Lesesia. Ile shule.
Siwezi amka leo na kamera yangu, my friend, nikaenda pale nikaanza kurekodi kitu kile. Kwa sababu gani? Kuna contractor lazima apeane ruhusa. Kuna wale ambao ni financiers wa ile mradi, lazima wapeane ruhusa ndio ili uweze kufika upate ile consent ya kufanya nini?
ndio,
Ya kushoot.
Ndio.
Sasa mambo kama hayo, nobody has ever reached out to me, yes, akaniambia kwamba jamani, kuna kitu fulani, nenda kachukue.
Ndio.
Masuala ya mchele, banana plant, nimeenda pale. Na nikasema nini, kuna kazi nzuri inayoendelea, japo ni hivi na hivi. Nimetoka hapa nimeenda mpaka Lumi. Lumi dispensary.
Ndio.
Watu wakaongea pale, wananchi, vile kuna shida. Kesho yake.
Ndio.
Ndio ujue media ni powerful. Kesho yake, wafanyakazi wa kaunti wakubwa sana walikuwa pale.
Ndio.
Mpaka baadaye deputy governor akaja pale na ikaweza kuwekewa bajeti. Jamani, hayo pia utasema ni siasa ama utasema ni opposition? Hapana, ni kwa ajili ya maendeleo. Sasa nije kwa swali lako.
Yes.
Nikiandikwa na mwanasiasa, hapo itakuwa ni ngumu sana mwanasiasa kuniandika directly. Kile kitu mwanasiasa anaweza ni involve, anaweza niambia niko na program hii, njoo tupatie coverage.
Okay.